Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ linakusudia kuzindua maonesho yanayolenga kuhuisha sanaa na muziki wa dansi wenye asili ya Tanzania na Afrika ambao umeanza kusahaulika nchini, hatua ambayo itawezesha Watanzania kujivunia utamaduni wao na kuleta mabadiliko makubwa kwa maadili ya taifa. Tujiunge na mwanahabari wetu George Marato kwa taarifa zaidi.
Nyimbo zake ni maarufu. Pole Mama James, usifadhaike sana mwenzangu, ni matatizo yameumbwa dunia. Hayo mambo yote yatakuwa yanapatikana hapa.
Mwenyekiti wa kamati iliyoundwa na mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda kwa ajili ya maandalizi ya mashindano hayo ya muziki wa dansi na ngoma za asili, Meja Jenerali Mbaraka Mkeremi amesema baada ya kuzorota kwa sanaa hiyo hapa nchini, Jeshi la Ulinzi wa Wananchi kupitia kwa mkuu wake wa majeshi litazindua mashindano hayo Agosti 19 mwaka huu kwa kushirikisha muziki wa dansi na vikundi vya ngoma za asili kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini.
Kwa muktadha huo huo wa shamla shamla, jeshi limeandaa mashindano ya sanaa yatakokuwa yanaitwa Mashindano ya Utamaduni ya Mkuu wa Majeshi. Mashindano ya Utamaduni ya Mkuu wa Majeshi ambayo kwa Kiingereza ni CDF Cultural Competition. Kwa mwaka huu mashindano haya ni sehemu ya shamla shamla kama nilivyosema za miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, lakini mashindano haya yatakuwa endelevu yakifanyika kila mwaka na yatakuwa yanakuwa kila uchao. Lengo ni kuyafanya yawe mashindano bora kabisa ya utamaduni na sanaa kitaifa na kimataifa. Ndugu wanahabari, chimbuko la mashindano haya ni wazo la mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda ambaye aliona kuna haja ya kuwepo kwa mashindano kama haya yenye lengo la kuhuisha sanaa na utamaduni hapa nchini. Azma hiyo ilikuja baada ya kubaini kuwa maonesho ya sanaa na utamaduni ambayo zamani yalikuwepo kama vile ngoma za asili, tambo, sarakasi, mazingaombwe na mengineyo yameanza kupotea katika jamii zetu na kuna hatari yakafutika kabisa endapo jitihada za makusudi hazitafanyika.
Meja Jenerali Mkeremi amewaambia waandishi wa habari kuwa mashindano hayo ambayo pia ni sehemu ya shamra shamra za maadhimisho ya miaka 60 ya kuzaliwa kwa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, na kwamba kamati imebaini baadhi ya tamaduni na sanaa zimeanza kupotea hapa nchini.
Ilibaini ukweli kuwa kuna baadhi ya sanaa na tamaduni zimeanza kuzorota na zingine zimeanza kupotea kabisa. Labda tuulizane wanahabari, wapo wapi wale wana mazingaombwe wa zamani? Zamani wakati tukiwa tunasoma shule tulikuwa tunaenda kuangalia mazingaombwe, yako wapi sasa hivi? Wapo wapi wale wachezea nyoka maarufu? Zamani ulikuwa ukipita mtaani au umepita sehemu unakuta watu wanachezea nyoka, ilikuwa ni utamaduni. Lakini sasa hivi tunavyozidi kwenda utamaduni huo unazidi kupotea. Zipo wapi zile nyimbo zetu za dansi pamoja na taarabu na mambo mengine ambazo mtu unapaswa kuwa mwanafalsafa kuelewa kwamba amezungumza nini? Wapi tungo zetu zile za maana ambazo zamani tulikuwa tunaziona, msanii alikuwa akikaa anatunga message ambayo kweli unaona hapa ameleta. Vipo wapi vitabu vyetu vile vya zamani tulivyokuwa